Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Wakazi wa Tegeta Uziguani karibu na njia panda ya Silversand Bahari Beach, Dar es Salaam wameiomba serikali na wasamalia wema kuwasaidia magodoro, nguo za shule na nguo za wakubwa ikiwemo vyakula na vingine kutokana na mali zao nyingi kusombwa na mafuriko. Wakionyesha hali inavyoendelea mbele ya kamera za Ayo TV, wamesema wanaomba Watanzania kuwasaidia kwa hali na mali na mahitaji muhimu kupitia mtu maalum waliyemchagua kupokea msaada huo anayefahamika kwa jina la Isa Jumbe. Kamera ya Ayo TV imefika eneo hilo na kukuonyesha hali ilivyo, huku ikikutana na baadhi ya wakazi wa eneo hilo wakifanya usafi kwenye maeneo yao. Tazama hali ilivyo kutokea eneo hilo.
Ni tope.
Pole sana.
Ni tope. Angalia vitu kama hivyo hapo.
Naona hapa kuna vyombo ya kwa maana hamna uwezo wa kupika, hamna majiko.
Kuna vyombo yote tope hamna uwezo wa kupika.
Ah, poleni sana sasa.
Ondoka madaftari,
Madaftari ya watoto,
uniform, yani mpaka
Ah,
viatu
magodoro.
naona mabegi haya hapa yote hapa. Poleni sana jamani. Poleni sana.
Kwa kifupi, tunaomba msaada Mtanzania mwenzetu ambaye anaweza kutusaidia, atusaidie yani kivyovyote vile, kwa sababu hatuna magodoro, hatuna chakula, hatuna kila kitu chochote yani.
Ndio. Ndio.
Yani tunaishi tu, tuna siku tatu hatujala.
Ah,
Tunaishi kwenye tope.
pole sana.
Tunaishije yani?
Ndio hivi kama mnavyotuona, nguo ndio hivyo vya kubadilisha hatuna, vyakula hakuna, nguo za watoto za shule, madaftari, makaunta, yani hakuna chochote. Nguo ni tope, kila kitu vimeenda na maji, yani hakuna chochote ndani, kumebakia ndani ni tope tu kama mnavyoona hivi, nje ndani ya kujulikana.
Pole sana.
Kama hivi yaani hakuna
Ndio.
Kama unaona
Ndio.
kuna kitu gani huko chochote yani? Zaidi ya godoro na chakula na kila kitu.
Kwa
Yaani huko hakuna kitu.
na godoro kama hivyo limeloa kabisa, huwezi hata kulalia.
Ile imeloa yani huwezi kulalia, ila utaweza kulaliaje?
Se.
Na wewe ukafanikiwa kuiokoa huko.
Haya. Kwa Mwenyezi Mungu tu atusaidie kidogo, viongozi na wadau kama nyinyi hivi kidogo, waandishi wa habari, basi kidogo mtusaidie kidogo kinachowezekana. Hata magodoro sehemu ya kulala leo hatuna, toka siku mbili tatu.
Unaweza kunionyesha kabisa ndani kwako kulivyo.
Ya karibu ndani, angalia mwisho wa habari, ndani, angalia ndani ilitokea.
Ndio. Pole sana.
Ya ndio kama unavyoona hivi, bado ni majanga. Ndio kama unavyoona majanga kama haya.
Na hii ilikuwa ni sebule yako.
Hii ndio sebule yangu.
Na
Ya hii.
Hawana nguo za shule, hawana kitu chochote cha ndani.
ndio.
Eh.
Pole sana.
Tunaomba na vyakula, vyakula vyetu vyote vimeondoka. Tunaomba vyakula, magodoro, vitanda na mabegi ya watoto wa shule na nguo za shule.